Habari za asubuhi madam.
Salama bibi, nilipata taarifa kuwa unahitaji kuniona.
Ni kweli, nilituma ombi la msaada kwa ajili ya kituo changu cha watoto yatima zaidi ya miezi 2 iliyopita, lakini mpaka sasa sijapata majibu. Hivyo nikaona bora nije kukuona, labda kituo changu kinaweza kunufaika na msaada mnaotoa.
Pole sana bibi, lakini ombi lako halijaonekana huku kwenye mfumo wetu. Ndio maana umeona kimya. Labda unaweza kuniambia ni kiwango gani ulitazamia kuomba?
Tukipata kama milioni 10 mpaka 15 itapendeza zaidi, ili tupate kiwango cha kutosha kuwahudumia watoto kwa kipindi kirefu.
Sawa, sasa mimi nitakupatia milioni 20 badala ya milioni 15 uliyoomba.
Wow, asante sana madam, Mungu akubariki.
Huna haja ya kushukuru hivyo bibi. Tunachokifanya sisi ni kurudisha fadhila kwa wale wasiojiweza na wao waweze kuishi vizuri kama watu wengine.
Wow, mnafanya jambo zuri sana.
Lakini sera za taasisi zinasema ukipokea hiyo milioni 20 unapaswa kurudisha asilimia 40 katika akaunti niliyokupa.
Nini?
Sasa unashangaa nini? Ni kipi usichokielewa hapo?
Mimi sielewi. Kwa nini unataka nirudishe asilimia 40 wakati hizi pesa za msaada kwa ajili ya watoto yatima?
Bibi, mkono mtupu haulambwi. Wewe kama huwezi kurudisha hiyo asilimia 40 kwa taasisi unaweza kwenda tu.
Lakini madam, hiko kiwango sio kwamba kinatosha, ila ni kwa ajili ya kuanzia tu. Sasa unapotaka kukipunguza, huoni kuwa watoto watateseka?
Bibi, unataka pesa au hautaki?
Ni kweli ninahitaji hizo pesa, lakini kumbuka, wale ni watoto wanaishi kwenye mazingira magumu na wanahitaji kusaidiwa.
Bibi, mimi sijali kuhusu hao watoto. Kwani ungewaacha mtaani wangekufa? Ninachotaka mimi ni asilimia 40. Kama hutaweza kulipa, mlango ule pale unaweza kwenda, maana naona unatia giza ofisini kwangu.
Lakini
Ondoka ofisini kwangu we bibi, yaani unataka pesa alafu unajishauri. Hebu ondoka bwana.
Kaka, habari za jioni.
Salama.
Nauza kahawa, tafadhali naomba uniungishe.
Ni nzuri kweli?
Ndiyo, ni nzuri.
Hiyo kahawa unatengeneza mwenyewe au kuna mtu amekuajiri uuze?
Hapana, sijaajiriwa. Ninatengeneza mwenyewe kwa mikono yangu.
Safi sana. Umepata wapi wazo la kutengeneza na kuuza kahawa mtaani?
Shida tu ndo zilinifanya nikapata hili wazo la biashara. Baba yangu ana mwaka sasa tangu awe mgonjwa na hawezi kufanya kazi kabisa. Hivyo ikanibidi nijiongeze na kutafuta kitu cha kufanya walau familia ipate kuishi.
Pole sana dada yangu. Nyumbani kwenu ni karibu na hapa?
Ndiyo, ninaishi hapo nyuma tu.
Unasoma?
Hapana, sikuweza kuendelea na masomo kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunisomesha.
Binti mdogo kama wewe, unapaswa kupewa msaada ili uweze kuendelea na masomo.
Natamani sana kupata huo msaada, lakini sijui nitaupata wapi.
Kwani hujasikia kuhusu msaada unaotolewa kwa ajili ya kuzisaidia jamii zisizojiweza?
Nimesikia kuhusu hilo, lakini nimeshindwa namna ya kuanza kushughulikia.
Usijali, mimi nitakusaidia. Kwa sasa chukua kadi yangu ya mawasiliano. Na kesho jitahidi kufika pale ofisini asubuhi ili uweze kupata msaada, na kama utapata changamoto yoyote, tafadhali naomba unipigie.
Sawa kaka yangu, nashukuru sana. Dada, habari?
Salama.
Samahani, nimekuja kuomba ufadhili wa masomo yangu, kwani nimefaulu na familia yangu kwa sasa haina uwezo wa kunisomesha.
Okay, kaa hapo kwenye kiti, naomba nione matokeo yako. Oh, matokeo yako ni mazuri sana. Sasa taasisi yetu huwa inamlipia ada na gharama nyingine za shule mwanafunzi aliyefaulu vizuri, ambaye hana uwezo wa kulipa ada na gharama nyingine za shule, na baada ya kuhitimu utapata nafasi ya kufanya kazi katika taasisi hii. Lakini sio lazima, ni kama tu utahitaji kufanya kazi na sisi, na ninafurahi kukuambia kwamba unastahili kusaidiwa.
Wow, nimefurahi sana kuwa mmoja wa wanufaika wa fursa hii.
Hakuna shida. Sasa kwa sababu unastahili, utapata kiasi cha shilingi milioni 1 kila robo ya mwaka. Hivyo kwa mwaka mzima unapaswa kupata shilingi milioni 4 kwa ajili ya ada ya shule na matumizi ya kila siku. Hivyo hautalazimika kufanya kazi yoyote kwa ajili ya kutafuta kipato ili upate muda wa kutosha wa kusoma.
Ninashukuru sana kwa huu msaada.
Lakini sasa sera za taasisi hii zinakutaka kwenye kila milioni 1 utakaopokea lazima uirudishie taasisi 400,000.
Sasa mbona kama pesa hazitatosha kama nikirudisha hicho kiwango?
Dada, unataka pesa au hautaki?
Ninataka na ninashukuru kwa kunisaidia.
Vizuri, sasa chukua hii fomu, nenda hapo nje uijaze kisha uniletee.
Habari yako dada.
Salama.
Nafurahi kuona umefika leo.
Ndiyo, nimeona niwahi ili nisije nikachelewa shuleni.
Vizuri sana. Vipi, umeshamwona Chausiku?
Ndiyo, nimemuona na amenisaidia sana.
Wow, nafurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo sasa hivi umefikia hatua gani?
Amenipa hii fomu niijaze ili aweze kushughulikia ombi langu.
Sawa. Kwa hiyo kiasi unachohitaji kwa kila robo ya mwaka ni milioni 1 tu.
Ndiyo.
Sawa, sisi tunafurahi kukusaidia. Sasa na wewe unatakiwa upambane kusoma kwa bidii, kwa sababu sasa hivi hauna haja tena ya kufanya kazi ili kujipatia kipato.
Ni kweli, lakini ninapaswa kufanya kazi walau nitafute kiasi cha ada kilichosalia.
Kwani hicho kiwango hakitoshi?
Ndiyo, hakitoshi. Nilipozungumza na Chausiku, aliniambia nitapewa milioni 1 kila robo ya mwaka. Lakini pia akasema natakiwa kuirudishia taasisi 400,000 kama sera za taasisi hii zinavyoeleza.
Nini? Una uhakika Chausiku ndo alikuambia hivyo?
Ndiyo, aliyeniambia hivyo ni Chausiku.
Sawa, sasa wewe jaza hiyo fomu uipeleke ofisini kwake. Nataka kuhakikisha kitu.
Sawa. Fomu hii hapa tayari nimeshamaliza kuijaza.
Vizuri, sasa chukua hii namba ya akaunti. Jina la akaunti ni Chausiku.
Lakini mbona hii akaunti ni ya kwako na siyo ya taasisi?
Hiyo ndiyo akaunti inayopokea pesa kwa niaba ya kampuni mara zote, kwa sababu akaunti yenye jina la kampuni inatumika kupokea pesa kubwa pekee na kuzituma kwa wahitaji. Oh, Bwana Alex, kumbe upo leo. Nilijua upo safarini kwenye shughuli za kikazi.
Oo, kumbe nisipokuwepo unalaghai watu wanaohitaji msaada kwa kuchukua 40%.
Hapana, mimi sifanyi hivyo bosi.
Chausiku, mazungumzo yako yote nimeyasikia na tena nimeyarekodi kwa ajili ya ushahidi. Na Malaika pia atasaidia kutoa ushahidi, kwa sababu inaonekana ni muda mrefu umekuwa ukifanya hivi. Na pia tutawarejea wanufaika wote kuwauliza kwa ajili ya ushahidi.
Naomba unisamee Bwana Alex, naahidi sitarudia tena, ni shetani tu.
Kama shetani ndo aliyekushawishi uibe, basi utakaa gerezani hadi huyo shetani apatikane.